Guys, bado tunaendelea kukusanya maoni ya wafanyabiashara mbalimbali. Nimefika kwenye sehemu ambao wanafanya printing, wanafanya photocopy, lakini pia wanafanya zile masuala ya passport size. Masuala ya mgao wa umeme ni kitu ambacho wamekipokea vipi na pengine wanaishauri nini serikali? Kwanza mimi naanza, habari yako kaka?
Habari nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Haji Isa maarufu Profesa.
Profesa.
Ndio.
Okay, Profesa, natamani kufahamu swala la umeme for the first time, masuala ya mgao wa umeme limetangazwa na mpaka sasa hivi bado linaendelea. For the first time umelipokea, ulilipokea vipi?
Kiuhalisia kwamba kwa ugawaji wa umeme inakuwa ni masikitisho sana kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu sisi biashara yetu kwa mfano hapa stationery, bila ya umeme maana yake kwamba hatuwezi tukafanya kitu chochote. Tunaweza tukauza vitu vingine ambapo havihitaji umeme, lakini kwa asilimia kubwa tuna umeme ndio sehemu kubwa ambayo inatuendesha biashara yetu. Kwa hiyo mgao wa umeme maana yake kwamba unakuwa unatuasili katika uzalishaji kwetu. Lakini unajua sisi ni wananchi, huwa sana tunasikiliza viongozi wetu.
Ndio.
Kwa hiyo wametupa mwelekeo kwamba kipindi hiki kigumu tutakuwa na mgao wa umeme, lakini wakatupa tunaita matarajio kwamba baada ya muda mfupi hii hali
Itatoweka.
itatoweka. Kwa hiyo sisi kama wananchi tumechukua kauli ya viongozi wetu na ni lazima kwamba lazima tufike sehemu kwamba tunajibana halafu tunajiachia. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, angalau wametupa ule mwelekeo, kwa sababu kukatika kwa umeme halafu huna hata yani hujui kinachoendelea, inazidi kuwa na maumivu zaidi ya hicho. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kuna mgao wa umeme, lakini tumeshapewa matarajio kwamba muda mfupi baadaye umeme utapatikana.
Yes, mlipewa matarajio lakini pia mliambiwa baada ya miezi 6 pengine ndo tutegemea hali ya mgao wa umeme utakuwa umeisha. Pengine ndani ya hii miezi 6 kama mfanyabiashara na ikitokea mgomo, umeme umekuwa ukikatika kwa kasi zaidi, wafanyabiashara mtafanya nini kwa ajili ya kujikwamua katika hili?
Kuna njia mbadala za kufanya umeme uwepo. Tunaweza tukaanzisha, kama zamani tulikuwa na generator, lakini generator nalo likawa ni changamoto kwetu tena baadaye, kwa sababu
Hapo tunakuja kwenye mafuta.
nayo ikaja ikawa changamoto. Kwa hiyo miezi 6 kwa mujibu wa ile hotuba ya Mheshimiwa Rais alisikiliza hapa kwamba miezi 6 alipewa ule mkurugenzi. Sasa mkurugenzi anaweza hata asitimize hiyo miezi 6, tukafanikiwa ndani ya miezi 3 au whatever, jitihada zake zitakazo tusaidia.
Ndio.
Lakini tunaamini kwamba baada ya miezi 6 kwa ile jumla kwamba baada ya miezi 6 hii issue tutakuwa tumesahau.
Kwa mara ya kwanza unakutana na Rais Samia Suluhu Hassan, unakutana naye kwa mara ya kwanza hapa, alafu anakuambia hebu niambie unahangaika nini sana kuhusiana na umeme. Kitu cha kwanza ambacho utamshauri ni nini? Imagine ndo yuko hapo sasa anakuangalia.
Kwanza asante sana. Kwanza tafurahi kuonana na rais wangu, lakini pia ningeshauri kitu kimoja ambacho ni kitu muhimu sana katika nchi yetu.
Ndio.
Sisi taifa letu linategemea zaidi umeme wa maji, kitu ambacho si sahihi katika dunia hii ya teknolojia. Tulikuwa tunahitaji serikali tusaidie sisi wananchi, tunahitaji tuwe na mbadala ya maji. Tanzania tumejaliwa na jua. Jua ni power ya sola. Tanzania tumejaliwa na upepo, ni sawa, ni power ya upepo, lakini pia tuna gesi, tuna vyanzo vingi sana. Kwa hiyo naiomba serikali hususan kwa huyu mkurugenzi aliyechaguliwa hivi karibuni aende mbali zaidi ya maji, kwamba hatuhitaji tena kwa sasa hivi, tuhitaji chanzo cha umeme kiwa ni maji tu. Hii sasa hivi Tanzania ya ulimwengu mwingine kabisa. Hichi kitatusaidia sana kwamba tusitegemee maji. Maji iwe ni sehemu Second chance. And hiyo itakuwa itatazua hili tatizo. Kwa mfano, ukienda kwa mfano maeneo ya Singida, Singida ni upepo. Maana yake nini? Maana yake zoni ya Singida kati kati pote hapo, kama tulikuwa tuna ufanisi wa upepo, maana yake upepo ungezalisha gredi ya taifa ya umeme, na maeneo ya kanda ya kati hapo yote ukawa umeme wako unahitaji nini? Upepo badala ya nini? Maji. Au ukija huku kwa mfano mikoa ya pwani pwani huku, huku tuna gesi. Kwani tusizalishe umeme wa gesi tukapeleka kwenye gridi ya taifa, tukafanyaje? Tukaongeza na maeneo ya Morogoro wapi ambayo tunapatikana chanzo cha maji au whatever huku Dar es Salaam, basi tukawa tunategemea chanzo cha maji kwa sababu hatuna vile zile power za uzalishaji wa umeme. Basi tukawa hili na nadhani tungetumia hii mfumo basi tusingekuwa na shida hii umeme. Lakini nashukuru kwamba hayo ni mawazo sisi ya wananchi, na nyinyi ni waandishi wetu wa habari ambao mnachukua taarifa zetu.
Ndio.
Naamini zinaweza ikafika sehemu ikatatuliwa hili tatizo kwa katika njia ya kisasa, maana sasa hivi sio dunia tena ya kuhangaika habari za maji. Ndio.
Asante sana kwa maoni yako. Mimi naamini kwamba Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa mdau mkubwa sana wa AFM Radio na anatufuatilia na atalifanyia kazi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Salimieni bi mkubwa.
Tunamsalimia.
Asante sana.
Asante sana. Okay, mtazamaji, huyo alikuwa ni mfanyabiashara mdogo mdogo, amekuambia jinsi anavyokuwa affected na masuala ya mgao wa umeme. Serikali, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu, umetoka kumsikiliza, amekuambia vingi sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kutilia kazi na kujaribu kufikiria maoni ya Watanzania. So katika pita pita zangu za kutaka kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea kuhusiana na umeme, mgao wa umeme una affect vipi wananchi, nimekutana na kamanda wa ulinzi shirikishi kutoka Mabatini. Bila shaka ataweza kutetea. Mambo vipi?
Salama kabisa, habari ya saizi?
Nzuri, pole na kazi.
Asante, nashukuru Mungu, asante.
Wewe ni mlinzi na natamani kujua mnafanya ulinzi shirikishi. Hii kitu ya mgao wa umeme ina affect vipi?
Kwa kweli swala hili kwa kwetu linakuwa ni gumu sana, hasa nyakati za utendaji kazi wakati wa usiku. Inakuwa ni hatari kwa sababu linakuwa linatuondolea usalama kutokana na haya maeneo. Kwa mfano ukiangalia maeneo ambayo tulisimama haya yanaugiza sana, hata kama ukiwa na umeme bado ni magiza, lakini wewe fikiria umeme umekosekana, kwa kunakuwa na giza kweli. Sasa kutokana na sisi tunadili na watu ambao ni wahalifu, ni rahisi kujipenyeza, kujificha katika vichaka au katika maeneo kama haya, kwa hiyo wakaweza kuleta madhara.
Pengine ndani ya kipindi hichi cha mgao wa umeme mmeweza kukutana na uhalifu umeweza kuongezeka ama bado upo vile vile kama zamani?
Lakini kwa bahati mbaya naweza kusema kwenye eneo letu hakujajitokeza sana jambo hilo, kwa sababu sisi toka ulinzi umeanza tumejipanga vizuri sana. Kwa hiyo hata hao wahalifu nadhani huko waliko wanakuwa wanaelewa kwamba eneo hili ukija unaweza tu ukakamatwa, na kwa sababu labda pengine kwa bahati mbaya, kwa sababu ile giza lile linakuja tu kama kwa ghafla, kwa hiyo siwezi kujua kwamba wahalifu wanakuwa labda wamejua kwamba tayari giza ama kuna hali gani.
So kwani tofauti ni nini kukiwa kuna umeme na kukiwa hakuna umeme katika utendaji wa kazi zenu?
Okay. Kukiwa kuna umeme, kusema kweli kunakuwa na mwanga kiasi ambacho hata kama mtu yuko mbali tayari unakuwa umemuona. Na kwa mfano, kwa sababu sisi kutokana na vile ambavyo sisi tumepata mafunzo ni kwamba sisi tunakuwa tunapita kwenye giza giza kidogo, hata kama kuna mwanga, ili kama kuna mtu ambaye unamuona kwenye mwanga uweze kumbaini kwamba yule mtu labda anakuja au kama yuko sehemu fulani anataka kufanya nini. Kwa hiyo kukiwa na mwanga, mimi natakiwa nijiweke kwenye giza ili kusudi niweze kumbaini kama kuna mhalifu. Lakini ukiwa na giza kabisa kabisa, kwa hiyo ni rahisi kwamba mhalifu anaweza akajipenyeza sehemu fulani na mimi nikashindwa kujua kwamba hilo eneo lina nani. Kumbe inawezekana kukawa na mhalifu amejificha sehemu fulani. Sasa sisi katika pita pita yetu labda tunaweza tukamkosa na akafanya uhalifu.
Okay, tuongelee ni mwezi sasa nafikiri tangu umeanza mgao wa umeme, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kusema kwamba tunaweza tukakaa hivi na akajaribu kuongea na TANESCO ndani ya miezi 6 umeme uweze kurudi. Pengine ndani ya hiyo miezi 6, as you said kwamba mmefundishwa kwenye mazingira ya giza, mtaweza kuvumilia ama mnaweza kuiambia serikali iweze kufanya chochote kile?
Sisi kusema kweli, Kama ingekuwa tunapenda serikali iweze kutufanyia, ni vizuri zaidi kwanza kabisa wangetengeneza utaratibu, yani ratiba. Wanatoa taarifa kabisa kwamba jamani, maeneo fulani na fulani hayatakuwa na umeme. Ili kwa mfano hata kama sisi tunajipanga kwenye maeneo yetu ya kiutendaji, tunajipanga vizuri kabisa kwamba leo kutakuwa hakuna umeme, kwa hiyo tujipange vipi kwenye masuala ya ulinzi. Lakini sasa unakuta labda pengine umeme umekatika tu ghafla hivi, unaona? Sasa hata maandalizi yale ya kusema kwamba labda tujipange vipi inakuwa inashindikana. Kwa hiyo tunaomba serikali kusema kweli ihakikishe kwamba inalifanyia haraka iwezekanavyo hili swala, ili angalau kama kuna tatizo fulani basi waweze kusolve haraka iwezekanavyo.
Asante sana kwa maoni yako.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, huyu alikuwa ni mlinzi. Bado tunaendelea kupata maoni zaidi kutoka kwa Watanzania. So guys, bado nipo mitaani kwa ajili ya kuongelea kuhusiana na mgao wa umeme. Nimepita saluni, of course ni saluni ya kike. Kama unajua bana, saluni umeme huo unatumika sana, watu kupendeza na vitu kama hivi. Habari yako dada?
Salama.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Poa poa. Natamani kujua kidogo ili swala la mgao wa umeme, wewe kama mtendaji kazi hapa saluni, linakuwa affective vipi?
Tunapata shida kwa sababu sisi hapa yani kazi haziendi mpaka umeme. Bila umeme hatufanyi kazi. So linatukosti sana.
Na pengine umeme ukiwa umekatika huwa mnatumia nini kama alternative?
Kama umeme ukikatika tunatumia generator.
Mafuta bei yake vipi?
Imepanda.
Okay, pengine una lipi la kumwambia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na mgao wa umeme?
Tunachomwambia kwamba yani sisi kwa mfano kama sisi wajasiriamali kwa hizi kazi za saluni, bila umeme sisi hatuwezi kufanya chochote. Tunasubiri umeme. Tukiwa na umeme tunafanya kazi. Tusipopata umeme hatuwezi kufanya kazi. So hatuwezi kufanya majukumu yetu sababu hatutopata pesa.
Asante sana.
Asante.